Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 wananchi wetu wa mtaa huu wa Bezi kwa namna mnavyoendelea kutoa ushirikiano kwa kila tutapokuja kwenye eneo hili, tunawashukuru sana. Lakini pia salamu zetu za pili, tutumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kumshukuru sana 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 Mufti Mkuu wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya ndani ya nchi yetu. Tunatambua ya kwamba ni kiongozi wetu wa dini, amekuwa ni kiongozi wa mfano kuhakikisha anaendelea kugusa pale hapo anapoendelea kugusa. Ni hivi juzi tu tulivyopata janga hili, ilikuwa ni tarehe 8, basi akamfikia mufti wetu, na mufti wetu kwa haraka zaidi akawa ameridhia kuja kumuunga mkono mheshimiwa mbunge kuhakikisha wananchi wetu wa eneo hili la Bezi wanaendelea kupata msaada. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi zaidi, tufikishie salamu nyingi kwa mufti, lakini pia watu wetu walioweza kugusa pale ambapo wananchi wetu wa eneo hili la Bezi wanaendelea kupata msaada kulingana na yale yaliyowakuta. Tunatambua ya kwamba siku ya majanga hayo ya moto watu waliunguliwa vitu vyao vikiwepo vyakula, yakiwepo magodoro, lakini pia walipoteza majiko yao na wengine walienda kupoteza nguo zao. Kwa hiyo hilo kwa awamu ya kwanza tayari mheshimiwa mbunge amelifanya, na tutaendelea kushirikiana kama ambavyo tumeanza kushirikiana kuanzia mwanzoni kwenye zoezi la uratibu, tukaenda kwenye kutoa vitu, na mwisho wa siku tunaendelea kupambana kupata wadau, na mheshimiwa mbunge ataendelea kupambana kuhakikisha tunaendelea kupata wadau wengi zaidi. Ombi langu tu kwa niaba ya wananchi hawa, tunatambua hiki mlichokitoa ni kikubwa sana. Leo wananchi wetu hawa waliopata majanga watakwenda kupata mchele, watakwenda kupata sukari, lakini pia watakwenda kupata mafuta ya kula. Lakini kama alivyozungumza mheshimiwa diwani, yupo mwananchi wetu ambaye kimsingi ndiye aliyekuwa akiishi na hawa wananchi, na tunajua ninyi ni watoaji wazuri. Kwa hiyo niwasilishe ombi hili kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, mwananchi wetu huyu akiweza kurudishiwa hii nyumba yake ili walau aweze kuendeleza pale ambapo alikuwa anagusa, kuhakikisha anaendelea kusukuma familia yake, lakini pia kuendelea kuwahifadhi wananchi wetu wa mtaa wa Bezi. Na najua kupitia hilo ndugu yetu utakuwa umeshanielewa, na tunatumaini litakwenda kufanyiwa kazi, na ninyi ni wasikivu na mmekuwa mkifanya hivyo maeneo mbalimbali na ndani ya jimbo letu la Ilemela. Basi hii eneo la Bezi litakuwa ni eneo la mfano. Tutawashukuru sana kulingana na kile ambacho mtakwenda kukitoa.
Naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa Dawa na Tabligh BAKWATA makao makuu, ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali Mbwana. Ndugu zangu, awali yote sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametupa sisi uhai na uzima. Tumepata madhara haya ya janga la moto, lakini tuko wazima. Hii jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanapata ajali ndogo, lakini wanapata majeraha makubwa katika miili yao. Hivi vitu hivi vitatengenezwa, kama misumari itagongwa, kama zege itawekwa, kama tofali itajengwa, simenti itanunuliwa, lakini mkono wako ungepoteza au mguu wako ungepoteza au ungekatika katika tumbo, hiyo kurudishia ilikuwa shughuli. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametuhifadhi, katuhifadhi na kubwa, katupa lidogo. Hii jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kwa yale ambayo sisi tunayafanya, tujiangalie pale ambapo tunamkosea Mwenyezi Mungu, tumuombe msamaha, kwa sababu inapokuja janga inakuja na mambo mawili: ama ni mtihani wa kukupeleka katika daraja uliokuwepo kwenda juu, au ni adhabu kwa makosa unayofanya. Sasa kila mmoja anajijua nafsi yake, ibada yake ilivyokuwa na Mola wake, uvivu aliokuwa anaufanya. Basi kama unajua hilo, basi rekebisha, alafu muombe msamaha Mwenyezi Mungu, alafu fanya azma ya kufanya ibada sawa sawa. Mwenyezi Mungu alileta shida hii, atamaliza hii shida na ataleta mengine mazuri. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, moyo wake unamilikiwa na Allah.
Huyo Mwenyezi Mungu ndo anamiliki moyo wake. Alipopata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa eneo hili kwamba kuna janga hili limetokea, huyo Mwenyezi Mungu huyo ambaye anatupenda sisi ndo katia katika moyo wake kwamba asaidie. Na baada ya hapo moja kwa moja akanitafuta mimi mkurugenzi wake wa dawa na tablighi kwa ajili ya kutekeleza huo msaada. Kwa ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa mbunge, vile vile tumshukuru Sheikh Kibira, vile vile tumshukuru Sheikh wa kata, lakini vile vile tumshukuru sana katibu ambaye anafanya hii kazi, anakimbizana. Aliyekuwa hawezi kumshukuru mwanadamu anayemwona anamfanyia hivi, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hamuoni. Kwa sisi tuwashukuru hawa ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Novatus Cheusi Venus. Mimi ni mmoja wa wahanga ambao wameathirika kwa janga la moto. Neno la shukurani, tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kiongozwa na Mama Angeline Mabula kama mbunge wetu. Tangia alipopata taarifa kwamba tumepata janga hili, amekuwa pamoja nasi, ameendelea kututia moyo, lakini tumeendelea kupata misaada ya hapa na pale, na sasa leo tumepata mkono wa shukurani kwa shirika ambalo limetumwa na Mama Angeline Mabula. Tunasema asante. Ni kweli ni jambo ambalo baada ya kutupata tumepata mshtuko, lakini kwa sababu ya ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi na wa serikali ya kata na serikali ya Mbezi yenyewe, tumeendelea kuishi vizuri kama wahanga. Tunasema asante. Wadau, rai yangu, matokeo na kama haya, sisi watu wa visiwani tunayo mambo mengi, tuna mahitaji mengi ambayo hatuna. Kwa hiyo tumeomba kwamba wadau waendelee kutushika mkono na kuendelea kuona ni vitu gani ambavyo vinatupungua, hususan kama zimamoto inaweza kutusaidia sana kwetu sisi ambao tuko kisiwani, ambao tuko nje ya huduma kama wengine.
Kwa jina naitwa Joyce Anthony Misokia. Napenda kumshukuru Mama Samia na mbunge wetu Angeline Mabula kwa kutuletea msaada sisi wahanga wa moto. Nashukuru sana kwa sababu tumeunguliwa vitu vyote vya ndani, kwenye biashara hapo tumezulika. Wahanga tuko wengi, ila tunashukuru sana kwa msaada waliotupa. Tunajisikia faraja sana kwa sababu mwenye matatizo huwa analia na wakwao, na yeye amelia na sisi. Tunamshukuru sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.